Yes bwana, leo tumekutana na Mkali anajiandaa kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Yusuf Mlela. Mkali, inakuwaje?
Hey, kama kaa baba niambie.
Kama kawa. Naona unapasha pasha mzee.
Mapema sana.
Gudi.
Gudi gudi.
Tumejiandaje bwana?
Ah, maandalizi mazuri kama unavyoona, maandalizi yanazidi kuwa makali. Muda mimi napasha pasha kama chizi, lakini ndo utafutaji wa maisha.
Moja kati ya kitu ambacho katika pambano lililopita kulikuwa kuna ujanja janja sana ambao uliofanya Mkali. This time tuone tofauti.
Hivi naenda kuonyesha na kupiga ngumi inaitwa ngumi sebengo. Yaani kisebengo, yani kanipa Mandonga jina. Ngumi fulani tamu. Ngumi ina mchanganyiko wa asali, pipi ya kijiti, juisi ya miwa, juisi ya tende, yani tofauti.
Inaitwa ngumi.
Kisebengo.
Kwa kuna baadhi ya asili ambazo Mandonga amekuachia.
Siri nyingi sana kama.
Kama zipi?
Yaani kaniambia relax. Don't panic. Usiogope ngumi.
Dakika ngapi tunammaliza?
Ngumi. Like raundi ya kwanza namwacha mtoto mdogo kwa sababu watu wanatoa hela, viingilio vyao vikubwa kuanzia 30,000 kiingilio, kwa namgusa tu tap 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 tap. Yaani kawaida tunajua unacheza cheza naye. Raundi ya pili ndo naanza kwa serious. Yaani raundi ya pili namfuata moja kwa moja mazima. Cheki na nyani usoni.
Raundi ya kwanza na namgusa gusa.
Namgusa.
Alafu raundi ya pili tunamaliza kabisa.
Napiga kweli. Kabisa.
KO.
Mapema.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Mkali this time wamekuja nacho ni kwanza ni kuja na pambano lake.
Yes.
Lakini kuna kitu gani ambacho utakuja nacho baada ya pambano?
Baada ya pambano vitu vingi mimi unajua katika maisha inabidi kwanza focus kwanza kama team. Kwa bana mechi fulani tuna focus kwanza hiyo mechi, afu baada hapo vitu vingine vinakuja. Lakini kwa sasa hivi focus yangu ni kwenda kumpiga Yusuf Mlela kwa sababu kiukweli jukwaa ambalo unapambana mimi sio bado professional boxer, lakini jukwaa ambalo unapanda ni jukwaa kubwa kwa sababu ma professional boxer kutoka nchi za tofauti wapo, wakina Selemani Kidunda, wakina nani sio dogo alimpiga tu Kiduku, wakina Ramazani. Ni jukwaa kubwa ambalo watu wengi maboksa mtaani wanatamani wawepo wapigane, lakini pata nafasi mimi, kwa hiyo siendi kuzingua. Naenda kuonyesha kwamba mimi ukitaka kwenye boxer nitaonekana kama mpiga boxer, ukitaka kwenye Miss Tanzania nitakuwa modo kama Miss Tanzania, ukitaka kwenye uigizaji serious nitaigiza kama serious. I need to change according to the environment, yani nabadilika kutokana na mazingira.
Muongee Kiingereza.
I need to change according to the environment.
Maana yake ni
Nabadilika kutokana na mazingira, environment mazingira. Hauwezi elewa.
okay. Moja kati ya interview ambayo ulifanya ulisema kwamba hata Konde Boy namkalisha, Nay wa Mitego namkalisha. Kabisa wewe unaweza kumkalisha Nay wa Mitego au Konde Boy?
Sasa mdogo wangu sana ametega, ni ametega mwili mkubwa. Mnago. Hiyo unaona huko? Sindano. Umeona mwili? Yaani mwili yani tap. Tap. Yaani unaona, yani taka nimekatika, soka na bachuma, mazoezi haya. Mimi niko bonge, piga sana mazoezi. Nay wa Mitego unampiga kama punda, unampiga ni mpaka nampanda. Nay wa Mitego. Nay wa Mitego tukipiga naye kama raundi mbili, ya raundi ya kwanza atoke. Huyo Harmonize ndo kabisa. Harmonize mwili wa poda, Harmonize mwili wa poda ule. Mimi napiga Harmonize kama mtoto nisamee kaka mkali, napiga. Naambia rudi Wasafi, narudi.
Si familia lakini.
Asi familia sasa kwani familia sio familia? Boxer ni mchezo, sio bifu, inabidi muelewe. Sio kama mimi nani Harmonize kanizidi kila kitu, hela, kanizidi umaarufu, nimemzidi uhandsome. Lakini kwenye kupigana pale undugu unaweka pembeni.
Umemzidi?
Mimi nimemzidi uhandsome, lakini kila kitu kanizidi hela.
We.
Labda kidogo na urefu, maana kidogo mfupi, mimi kidogo mrefu. Hicho.
Kwa mwezi ndio uchomzidia.
Lakini kwenye ngumi hivi napiga ule mpaka sablasa. Nirudisha kwa Diamond akanitibu. Napiga mbavu ta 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 huko ni ta ta. Sana.
Isije katokea kama yale ya ndugu yako mwisho wa siku kupelekana polisi.
Ndugu yangu Baba Levo.
Umjui.
Sasa Baba Levo sio mpiga. Alafu Baba Levo sio mpiganaji. Baba Levo ana kiliba tumbo vile jamani Baba Levo. Baba Levo mtu fulani ambaye kama unea, yani Harmonize nimeona juzi Mbagala anajisifu nipiga machaa sasa chaa kama Baba Levo. Yaani kama leo mpige moja yako ujisifu au mpige Baba Levo ujisifu. Kuna watu ukiwapiga mpige mtu kama mnyama unajisifu. Kama nilimpiga yule jitu la kale. Wewe una haki ya kujisifu. Kama kesho nikimpiga Yusuf Mlela nina haki ya kutamba. Lakini sasa nikimpiga Baba Levo na najisifu nini tena kana kule ngumi haujui. Siku ni Harmonize akija kinipiga mimi ajisifu. Siku hivyo.
Okay, moja kati ya kitu ambacho Mkali leo natamani tuweze kuzungumzia ni swala ambalo limekuwa likitrend sana kuhusiana na Harmonize kuweza kuwasaini wasanii wapya. Na wewe ni familia ya Konde Gang by the way. Harmonize amesema kwamba anakuja kuwasaini wasanii wapya wawili. Lakini pia unaona nafasi gani ya Ibra kwa sababu kulikuwa na maneno kwamba Ibra anataka kuondoka Konde Gang.
Mziki una speed sana. Mziki una speed, mziki una speed. Speed ambayo ipo pale Harmonize ndo ana speed pale Konde Gang.
Ibra hana speed hiyo kama inayohitajika, ni kama ilivyokuwa say kwenye lebo zingine. Yaani Konde Gang wakati mwingine inafanyisha kama na King Music. Mimi naona mpaka dakika hii lebo ambayo inafanya vizuri WCB, ukweli tuzungumze. Ukiangalia MBOSSO anapambana, ukiangalia ZUCHU, umeona MBOSSO, yani hivyo, yani mtu pekee ambaye delay ni kama Konde Gang hatuwezi kumhesabia sana labda na Lava Lava, lakini wengine wanajipata. Kwa hiyo hata Ibra bado hajajipata vile. Mimi sidhani kama Ibra anaweza akatangaza show peke yake bila support ya Harmonize afu akafanya kitu kikubwa au akajaza. I'm not sure, although Ibra ni msanii mzuri, he's really talented, ana kipaji kikubwa, so inabidi tu akaze. Unajua wakati mwingine maisha ya sanaa kibongo sasa hivi yanahitaji ufanye vitu vingi sana brother. Inabidi upambane sana, upush sana, upambane. Usiseme ah mimi niko Konde Gang nipo kwa Harmonize ndio kwa umeridhika. Hapana. Inabidi ufanye. Harmonize yuko busy. Harmonize bado sio kama Harmonize kashajipata kabisa kusema kajipata, hapana. Harmonize bado naye anapambana, unajua. Maisha yana siri kubwa sana. Harmonize naye anapambana, anatamani awe namba moja, na namba moja naye anatamani kutukua, anatamani kuwa kubaki namba moja. Kwa hiyo Ibra naye inabidi ajiongeze sana sana, uchansoma sijui, yani inabidi naye afanye kwa sababu, lakini akisema tu amtegemea Harmonize kila siku atakuwepo tu Ibra, sababu shamjua Ibra, lakini inawezekana asiwe bora au asiwe msanii mkali, asiwe msanii ambaye anatende mara kwa mara kutokana na kujiweka vile anavyojiweka. Lakini swala la Harmonize kwa wasanii I don't know, lakini natamani Ibra bado hajafika, unajua Ibra bado hajafika kusema anaweza kuwasaidia wasanii wengine. Ibra bado hajafika. Inabidi apambane kwanza na Ibra. Ibra akipambana naye akifika atakuwa fresh. Lakini pia akiwachukua wasanii wengine, you never know, inawezekana wasanii wengine wakaja wakawa na baraka zao na nyota zao kali, wakatoboa wakamwacha Ibra pale pale, yote inaweza katokea. Mimi sina maamuzi ya kumpangia Harmonize nini afanye, yeye mwenyewe akijipanga hata akiamua kusani wasanii 15 20, yote inawezekana.
Lakini kwa ushauri wako unadhani kwamba kulikuwa kuna haja ya Harmonize kuongeza wasanii ama azidi kumpambania Ibra? Kwa ushauri wako.
Kwa ushauri wangu ampambanie Ibra, sawa, ampambanie Ibra, lakini wakati mwingine unajua nafsi ikitaka kufanya kitu fulani basi fanya, just do it. Kama nafsi yake ilisema inahitaji wasanii wengine afanye. Umeona bwana, ushauri sisi tunashaurigi tu, lakini mtu wa kwanza kufanya maamuzi ni wewe, kwa sababu hata mafanikio ni ukilala ukiamka, kile kitu cha kwanza kinakwambia leo nisipige mswaki, basi usipige. Hata ukishauriwa bwana usipige, mafanikio ni wewe mwenyewe. Hisia ya kwanza inayokutuma, kama leo nimekurupuka tu asubuhi, nimeambiwa chukua usafiri nenda kwa YJ, nipo hapa. Kwa sijui kwa nini nimekuja kufanya nini, lakini hisia za kwanza amenipiga peace, nenda hata mwenyewe sijampigia simu, nimekuja. Kwa mimi naendaga hata maisha yangu yaendana kwa oa na oa, acha na acha. That is me. Hisia zangu zinanituma hivyo, na kweli nikizifuatisha hisia zangu kuna mambo nafanikisha. Nikifuatisha hisia za watu wengine, ushauri, kuna mambo nafeli.